Oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jokate Mwegelo oye! Mheshimiwa Desi oye! Wanawake wote wa meza kuu oye! Piga kelele kwa wanawake wote. Mnapendeza.
Ndugu zangu, nisiwachoshe kwa maneno mengi sana, mengi yameelezewa. Aliyoelezea mkuu wetu wa idara ya maendeleo ya jamii ndio yale ambayo ni ya msingi, kutoa taarifa ya nini tumekifanya ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Lakini kauli mbiu yetu kama mnavyofahamu kwa mwaka 2021 inasema wanawake katika uongozi, chachu ya kufikia dunia yenye usawa, ambayo kauli mbiu hii inalenga kuchochea ushiriki, lakini mimi niseme inalenga kuendelea kuchochea ushiriki wa wanawake katika kuleta mabadiliko katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiutamaduni na hasa kushiriki katika shughuli za kumiliki rasilimali kama vile ardhi, umiliki wa biashara ndogo ndogo, biashara za kati na kubwa, uongozi wa kuchaguliwa na kuteuliwa. Hivyo basi ni jukumu la jamii yetu ya Kisarawe kuhakikisha kuwa tunampa mwanamke kipaumbele katika utekelezaji wa majukumu yake kila siku ili kuweza kufikia dunia yenye usawa. Ndugu wananchi, halmashauri kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo tumeendelea kuwezesha jamii kwa uwezo wao na ushiriki wao katika shughuli mbalimbali za maendeleo, ikiwemo ambayo ni kubwa kuliko kuondoa fikra potofu na kuwa mwanamke hawezi kutoa maamuzi, kuwa mwanamke hawezi kuwa kiongozi, ni wa kupewa mwongozo, amri na mwanaume. Hii haipo tena. Na mimi naomba niseme jamani, ieleweke, wanawake sisi tulishazaliwa na uwezo wetu tulivyokuwa tumboni mwa wazazi wetu. Yaani tulivyozaliwa tu tumezaliwa na uwezo wetu. Hatujazaliwa, yani hatujakopa uwezo kwa mtu yoyote. Tumezaliwa hivi tulivyo. Na wanawake kabla hata tujawezesha tulishaweza. Na wanawake tulishazaliwa viongozi. Ndio maana tunaweza kusimamia familia zetu, uongo uongo akina mama. Na tunazisimamia kwa moyo mmoja, bila kushurutishwa, bila kusimamiwa. Tunafanya kwa sababu ni majukumu ambayo tumezaliwa nayo. Sasa kilichobakia ni kutoa ule uwezo wetu ambao tayari upo na kuingiza kwenye nyanja zingine tukijiamini na kuthubutu zaidi. Sasa ukishatambua wewe umezaliwa na uwezo, wewe tayari umezaliwa na kiongozi naturally, yani kiasilia ni kiongozi. Nenda kagombee ubunge, nenda kagombee sijui wenyekiti wa kitongoji, wenyekiti wa kijiji, nenda kagombee nafasi mbalimbali, chukua elimu yako uweze kustahili kuteuliwa kwenye nafasi mbalimbali ndani na nje ya serikali. Wanawake hoye! Tunachohitaji ni uthubutu, ujasiri zaidi.
Matamasha haya kama ulivyoagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tutaendelea kushirikiana na wakina mama kuhakikisha lile uliolielekeza la kupita kata kwa kata linakwenda kutimia. Lakini nikukumbushe tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, safari hii kuna ombi ambalo tuliliomba sisi kina baba pia. Tunafanya Mama Lishe Festival, lakini na sisi kina baba tumo pia kwenye lishe. Kwa hiyo tukiwenda tuliboreshe boreshe na sisi kidogo tusikike sikike. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niliona hilo nilichomekee nikukumbushe kina baba na sisi katika swala la lishe hatujawacha kina mama peke yao, tuko pamoja, na alipokuwepo mama na baba naye yumo. Ndio maana hata sisi tupo hapa, wengine wapo wanasikilizia kwa pembeni, lakini wote tuko pamoja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya wanawake duniani ilianza mwanzoni mwa miaka 1900 kwa wanawake wafanyakazi waliokuwa sekta ya viwanda nchini Marekani walioandamana kupinga mazingira duni waliokuwa wakikutana nayo katika kazi zao za kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maandamano hayo nchi ya Marekani ilikubali kuwa na siku ya maadhimisho ya kitaifa ili kutafakari masuala mbalimbali yanayohusu haki na ustawi wa wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadaye Umoja wa Mataifa ulipoanzishwa mwaka 1945, ilipofika tarehe 8 Machi Iliridhiwa iwe siku ya kimataifa ya wanawake duniani, ambayo mpaka leo tulivyo katika viwanja hivi vya Chanzige, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaadhimisha siku hii. Japo sisi tumeadhimisha leo tarehe 10, lakini dunia nzima ilikuwa imeadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3. Sisi tuliamua kusogeza kwa sababu tulikuwa na tukio kubwa katika wilaya yetu la utalii na uwekezaji lilokuwa linafahamika kama Ushoroba. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani ni kuhamasisha jamii kuhusu kutambua umuhimu na kuthamini uwezo na mchango mkubwa wa wanawake duniani kote. Na hata hapa kwetu Kisarawe, siku ya leo tunaifanya mahususi kabisa tukijitathmini na kufanya upembuzi kuona ni namna gani serikali kupitia halmashauri yako wilaya ya Kisarawe ambayo unaiongoza kama kiongozi wetu tumeyafanya kwa ajili ya kumuinua mwanamke au kumwezesha mwanamke katika nyanja zote, nyanja ya kiuchumi, nyanja za kisiasa, kiutamaduni na kijamii.
Changamoto. Mitaji iliyotolewa ya kuendesha biashara na miradi mbalimbali ni midogo ukilinganisha na mahitaji ya wanawake. Uhaba wa masoko ya kuuzia bidhaa za wajasiriamali, ukosefu wa elimu ya ujasiriamali kwa baadhi ya wanawake, baadhi ya masharti ya mikopo imekuwa ni kikwazo kwa wanawake kupata mikopo, mfano hakuna mkopo wa mtu mmoja mmoja. Maombi ya mikopo huchukua muda mrefu hadi kupata mkopo. Baadhi ya taasisi za kifedha kutowaamini wanawake na kuwakopesha mikopo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.